Habari mtazamaji wa Kasako Media, ikiwa leo ni Novemba 24 ya mwaka 2025. Karibu usikie magazeti yaliyotufikia leo mezani kwetu. Tukianza na gazeti la Mwananchi wanasema vurugu za Oktoba 29. Msigwa asema waliopoteza ndugu waende polisi, asema idadi kamili waliokufa kujeruhiwa bado, agusia agizo la Rais Samia kuachia vijana waliofuata mkumbo, akieleza taratibu za kuachia zinaendelea. Kwa undani wa stori hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukienda na stori nyingine katika gazeti hili hili la Mwananchi nasema vigogo ACT wajifungia kujadili SUK Zanzibar. Kwa undani wa stori hii utaipata katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 2. Lakini stori nyingine katika gazeti hili la Mwananchi nasema walijitosa kupinga ubunge wa Baba Levo kotini. Wajitosa kupinga ubunge wa Baba Levo kotini. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini stori nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inasema tabasamu la salamu, kuna story picha hapo, anaonekana mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Kwa undani wa habari hii utaipata katika gazeti hili hili la Mwananchi. Tukianza gazeti la Majira wanasema Ulega asimamisha kazi watumishi TANROADS. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini story nyingine hapa inasema Waziri Sangu abainisha mikakati ya kuongeza fursa za ajira. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili hili la Majira. Lakini story nyingine inasema serikali yaipongeza TRA uboreshaji mazingira ya biashara. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili hili la Majira. Lakini story nyingine inasema dola milioni 304 za COP 304 na ufadhili miradi ya mlimani. Kwa story na urefu wa habari hii utaipata ukurasa wa 10 mpaka 11 wa gazeti hili la Majira. Lakini tukiendelea na gazeti lingine hili la Majira wanasema IGP tusikubali kugawanyika kwa sababu yoyote ile. Kwa undani wa habari hii ya IGP utaikuta ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Tukiachana na gazeti la Majira tunaingia Mwanahabari. Mwanahabari wao wanasema Ulega afanya maamuzi magumu kero ya foleni Mikese. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanahabari. Lakini story nyingine inasema serikali yasisitiza uhuru wa tume ya uchunguzi maafa ya uchaguzi. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini story nyingine inasema TANESCO imefanya mageuzi makubwa huduma ya umeme Ndejembi. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanahabari. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tukiingia gazeti hili la Nipashe linasema ripoti CNN yaibua hoja serikalini. Wameweka picha msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini gazeti lingine hili la Nipashe linasema ajali ya ua watano Monduli, jeshi la polisi la chunguza. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini story nyingine inasema wauguzi wawili wasimamishwa kazi tukio la mtoto kuharibika mkono. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 17 wa gazeti la Nipashe. Nipashe anakuambia Nipashe mwanga wa jamii. Lakini story nyingine katika gazeti hili la Nipashe nikisalia hapa hapa nasema mchakato wa katiba mpya utaanza hivi karibuni. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe. Unasema mchakato wa katiba mpya utaanza hivi karibuni, utaipata hapo. Lakini story nyingine katika gazeti la Nipashe nasema wanaume chanzo cha wanawake wengi kuchelewa kuanza kliniki ya ujauzito. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Story nyingine ambayo ni kubwa, story za michezo hapa inasema Simba chali nyumbani. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la michezo la Nipashe. Ukigeuza ukurasa wa nyuma utaipata story hiyo kwamba Simba chali nyumbani, matokeo ya jana ya mpira. Lakini gazeti la Uelekeo linasema Tanzania ni salama imetulia. Gazeti la Uelekeo hiyo, kwa undani wa story hiyo utaipata katika gazeti la Uelekeo. Lakini vingine, viongozi waombwa kuthamini sekta binafsi. Kwa undani wa habari hiyo utaipata katika gazeti la Uelekeo. Bashiru, mifugo ni nguzo ya uchumi. Tunamwona waziri wa mifugo Dr. Bashiru Ali anasema mifugo ni nguzo ya uchumi. Kwa undani wa habari hii utaipata katika gazeti la Uelekeo. Lakini gazeti la Dira linasema watumishi TANROADS Wasimamishwa kazi. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Dira. Nyingine inasema Tanzania ni salama na imetulia. Kwa undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Dira. Lakini story nyingine katika gazeti hili la Dira inasema ajali ya watoto wa Arusha. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Dira. Lakini story nyingine katika gazeti la Dira inasema vigogo ACT wajifungia kujadili hali ya siasa. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili hili la Dira. Tukiendelea mwanahabari michezo anasema Simba kama yaingia katika hesabu za vidole. Kwa undani wa habari hii watu wa michezo mtaipata katika gazeti la Mwanahabari la leo Jumatatu Novemba 24. Lakini kitu kingine katika gazeti hili inasema kocha Yanga hesabu kali ligi ya mabingwa. Kwa undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa utaipata katika gazeti la Mwanahabari michezo nyuma kabisa, huku watu wale wapenda kandanda mnaweza ukageuza gazeti la Mwanahabari ukajipatia story hizo kwa undani zaidi zilizo make headline katika magazeti mbalimbali. Lakini tukiendelea na gazeti la Mwanasport, Mwanasport wanasema tatizo kocha, mashabiki wa waka, tatizo kocha, mashabiki wa Simba hawa kufuatia mechi ya jana, wanakwambia tatizo kocha wamewaka kweli kweli mashabiki wa Simba kama ulivyoona jana, mtazamaji wa Kasako Media. Lakini story nyingine hapa katika gazeti la Mwanasport wanasema Jack Chan fundi aliyegoma kuacha pesa. Kwa undani wa habari hii utaipata katika gazeti la Mwanasport kwa undani zaidi na kwa urefu zaidi. Story nyingine nasema Master Dube alikataa mechi. Kwa undani wa habari hii utaipata katika gazeti la Mwanasport. Mtazamaji wa Kasako Media, hayo ni magazeti yaliyotufikia mezani kwetu leo asubuhi. Niliyokuletea magazeti haya moja kwa moja ninaitwa Emily Mwaipopo Wife Material. Tukutane wakati mwingine tena kesho asubuhi kwa ajili ya magazeti mengine tena.